Mungu, asante kwa ajili ya siku hii.
God, I thank you for this day.
Asante kwa sababu umetutembelea.
Thank you because you have walked unto us.
Tunaona malaika wengi wametutembelea kwa njia ya kibinadamu, na tunajua siku hii ni ya historia, ni siku ya kihistoria ambayo kanisa letu litasimama na kusema Mungu litukumbuka.
We see many angels have walked unto us in humanic way. And we know this day is a historical day. It's the historical day that our church will stand and say, God, you remembered us.
Tunaye mtu wa Mungu hapa, na ninajua siku ya leo ni siku ya tofauti.
We had a man of God here. And I know this day here is the different day.
Tunapokwenda kuangalia mambo machache yale ambayo Bwana unakusudia kusema nasi, Bwana sema nasi na kanisa lako tunasikia.
When you go to look unto few things, those, Lord, that you are purposing unto us, to speak unto us, Lord, say unto us, and the church we are hearing.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Naomba ukae.
Be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
I say praise the Lord.
Nataka nikazungumze ujumbe mfupi
I want to go and speak unto a few message
ambao utaandaa moyo wako
that will prepare your heart so that you can receive better that what is here this day.
ili uweze kupokea zaidi kile ambacho kipo siku ya leo. Najua siku hii kwa wale ambao pengine wamekosa nafasi,
I know this day, for those who have missed their chance,
itakuwa ni bahati mbaya sana kwao,
will be unlucky for them.
na ndio maana kila ibada unapaswa kuwepo.
That's why you should be here in every service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe ambao tunakwenda kuangalia, nguvu ya imani
The message that we are going to look, power of faith,
ya kupata miujiza kutoka kuzimu.
of getting miracle from hell.
Nguvu ya imani
The power of faith
ya kupata miujiza
of getting or acquiring miracles from hell.
kutoka kuzimu. Unaweza usielewe.
You may not understand.
Na unasema mchungaji anataka kuzungumza nini asubuhi ya leo?
You say, what do pastor wants to speak in this morning?
Je, tunahitaji miujiza kutoka kuzimu?
Do we need power or do we need miracles from hell?
Na unajiuliza maswali mengi.
And you ask yourself different questions.
Lakini leo nitakakwenda kuzungumza na wewe, utakwenda kuelewa kile ambacho Bwana anasema na wewe.
But when pastor is going to speak to you this day, you are going to understand what the Lord will speak to you.
Nasoma Waibrania
We are going to read in
sura ya 11.
Hebrews chapter 11.
Waibrania sura ya 11.
Hebrews chapter 11.
Na nitasoma mstari wa 17
And we'll read verse 17 to verse 19.
mpaka mstari wa 19. Biblia inasema mahali pale, Waibrania sura ya 11, tutasoma mstari kuanzia wa 17,
The Bible says there, Hebrews chapter 11, we'll read from verse 17,
wa 18 mpaka wa 19.
18 to verse 19.
Biblia inasema mahali pale, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee.
The Bible says there, amen.
Soma Biblia.
By faith, Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son,
Na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called.
Mstari wa 19.
Verse 19.
Hapo ndio somo letu linatoka.
There is where our message comes.
Akihesabu, akihesabu.
Accounting. Accounting.
Mwambie jirani yako leo ni siku ya kuhesabu.
Tell your fellow that this is the day of accounting.
Nasema leo ni siku ya kuhesabu.
This is the day of counting.
Utahesabu miujiza, utahesabu baraka, utahesabu uponyaji, utahesabu ufufuo.
You will count the blessings. You will count the miracles. You will count the healing. You will count the redemption.
Biblia inasema akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata
The Bible says, accounting that God was able to raise him up even from the dead.
kutoka kuzimu. Kutoka kuzimu.
Even from the dead.
Anasema aliamini
He says he believed that God
ya kwamba Mungu anaweza kumrudisha tena Isaka
was able to raise him up again, Isaac, from death.
kutoka katika mauti. Biblia ya Kiswahili inasema
The Bible of Swahili says
aliamini ya kwamba Mungu angeweza kumtoa hata kuzimu.
he believed that God could be able to remove him even in the dead.
Na hiyo ndio kazi ambayo Mungu anafanya.
And that's the work that God do.
Kristo alipokuja katika ulimwengu
When Christ came in the universe
na kuifia dhambi duniani,
and died for our sin in the cross, purposefully was to hold people or to stop people not to go to hell.
kusudi lake ni kuzuia watu wasiende kuzimu, wasiende kuzimu.
Not to go to hell.
Na Ibrahimu aliamini ya kwamba Mungu ana nguvu ya kumtoa mtu
And Abraham believed that God has power of restoring or removing a person, a sinner, A sinner, a wicked person who is overwhelmed in sins will be removed from the hands of the sins, will be removed from the direction of heading to hell, from direction of heading to Jehannam.
mwenye dhambi, mtu mwovu, aliyelemewa na dhambi anaweza kutolewa katika makucha ya dhambi, anaweza kutolewa katika mwelekeo wa kuelekea kuzimu, katika mwelekeo wa kuelekea jehanamu. Na tunapozungumza leo, kuna watu wengi kwa njia ya kichawi vitu vyao vimeshikiliwa, vitu vyao vimeshikiliwa.
And when we are talking today, there are many people in different ways of witchcraft. Their things are held. Their things are held.
Kuzimu imeshikilia vitu,
Hell has held their things.
wachawi wameshikilia vitu, watu waovu wameshikilia vitu.
The sorcerers have held their things. Wicked people have held their things.
Ni vitu vyetu.
And there are things.
Jaribu kuwaza Wakristo wangapi matajiri?
Try to think. How many Christians are rich?
Jaribu kuwaza Wakristo wangapi wana mali ambao kweli wameokolewa.
Try to think. How many Christians have a lot of wealth? Whom are well and served.
Unapotazama ulimwengu, vitu vingi tunavyojua vimeshikiliwa na wenye dhambi.
When you are looking at the universe, many things that we know are held by the sinners.
Wakati Biblia inasema mali ya mkosaji,
At the time, the Bible says, the wealth of a sinner, the wealth of a sinner is the heritage of the righteous person.
mali ya mkosaji ni akiba ya mwenye haki, heritage. Kwa hiyo tunataka tuelewe leo ya kwamba kuna vitu vyetu ambavyo vimeshikiliwa na watu na tunataka kuvichukua,
So we want to understand today that there are things that are held by people and we want to take them.
lakini hatuwezi kuvichukua.
But we cannot take them.
Lazima tuamini kama Ibrahim.
We must believe as Abraham believed.
Lazima tuamini kama Ibrahim.
We must believe as Abraham.
Ibrahim aliamini kwamba hata kama Isaka angekufa, Mungu angefanya njia ya namna moja ama nyingine ya kumtoa Isaka kwenye mauti na kumrudisha mikononi mwa Ibrahimu.
Abraham believed that even if Isaac could die, God could do a way of anyhow of taking Isaac from death and bringing back to Abraham's hand.
Kama kuna kitu umepoteza kwa namna yoyote ile, umepoteza kazi, umepoteza mume, umepoteza mke, Mungu ana nguvu ya kufanya kitu na kurudisha tena katika jina la Yesu Kristo.
If there's something that you have lost in any way, you have lost a job, you have lost a husband, you have lost a wife, God has power of doing a thing and restoring again. In Jesus' name.
Nasema iko nguvu, nasema iko nguvu.
I say there's power. I say there's power. You have lost your possession.
Umepoteza umiliki wako, umepoteza umiliki wako, labda kwenye masomo yako ulikuwa unashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, labda katika maisha yako ulikuwa ni mtu ambaye umefanikiwa na umepoteza hiyo biashara, umepoteza mtaji na umekuwa mnyonge.
You have lost thy possession. Maybe in studies, you are having first position, second position. Maybe in your life, you had a prosperous life, and you have lost that life. You have lost that capital, and you are weak.
Ninayo habari njema asubuhi ya leo.
I have a good news to you. I have a good news to you this morning.
Nasema ninayo habari njema asubuhi ya leo.
I say I have a good news this morning.
Nasema ninayo habari njema asubuhi ya leo. Tunaweza kurudisha tena, tunaweza kurudisha tena, tunaweza kurudisha tena.
We can restore back. We can restore back. We can restore back.
Kama vitu vilikufa, kama Isaka alitarajiwa kufa na Ibrahimu akasema ajapokufa leo, huyo Mungu ninayemtumikia atamrudisha tena maishani mwangu.
If things were dead, as Isaac was expected to die, and Abraham said, if he could die today, that God whom I believe will restore back in my life.
Vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako vitarudishwa tena.
The things that are dead in my life will be restored.
Viungo ambavyo vimekufa, mwili ambao umekufa utarudishwa tena.
All the instruments that have died, all things that have died will be restored back.
Nasema utarudishwa tena.
I said will be restored back.
Nasema utarudishwa tena.
I say it will be restored back.
Nasoma kwenye Warumi,
We are reading Romans, the book of Romans,
kitabu cha Warumi sura ile ya 8.
that chapter 8.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Angalia Biblia inasema mahali pale katika mstari wa 11.
Look, the Bible says there in verse 11.
Warumi 8:11.
Romans 8:11.
Lakini ikiwa Roho wake
But if the spirit of him
yeye aliyemfufua Yesu katika wafu
that raised up Jesus from the dead dwell in you,
anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha
he that raised up Christ from the dead shall also quicken
na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
your mortal bodies
Sema amina.
by this spirit that dwells in you.
Sema amina.
Say amen.
Kuna nguvu inayoweza kuuisha mwili uliopooza.
There is power that can restore the body that has paralyzed. Yeah.
Kuna nguvu inayoweza kuuisha tena tumbo lililokufa.
There is power that can restore again the stomach that is dead.
Mungu ndiye ambaye aliuisha tumbo la Sara.
God is that person who restored the stomach of Sarah.
Mungu ndiye ambaye aliuisha tumbo la Hana.
God is the one who restored the stomach of Anna.
Mungu ndiye ambaye aliuisha tumbo la Elizabeti.
It's God who restored the stomach of Elizabeth. You are going to be restored today in Jesus' name.
Unakwenda kuuishwa kwa jina la Yesu. Nasema unakwenda kuuishwa.
I say you are going to be restored.
Yote uliyopoteza, ninaamini, ninaamini, ninaamini.
All what you have lost, I believe. I believe. I believe.
Je, unaamini?
Do you believe?
Nauliza, unaamini?
I said, do you believe?
Nauliza, unaamini ya kwamba utajiri unarudi?
I asked, do you believe that the rich will come to you?
Mahusiano yanarudi, fedha inarudi, afya inarudi,
Relationship will come to you. Money will come to you.
It shall be in Jesus' name.
jina la Yesu. Nasema inakuwa kwa jina la Yesu.
I say it shall be in Jesus' name.
Nasema inatokea.
It shall happen.
Maumivu makali ya kichwa wakati haukuwa hivyo yanaondoka, afya njema inarudi.
All the headache at the time you are not there will be removed. Health condition will come.
Maumivu makali ya kifua hukuwa hivyo yanaondoka, afya njema inarudi.
All the stomach ache, chest ache, you were not there, will be restored. And the health will come.
Maumivu makali ya miguu
All the pain, leg pains, you are not like that before, but you have severe pain, will be removed.
hukuwa na hali hiyo, lakini una maumivu makali yanaondoka, afya inarudi.
Health will come.
Nasema afya inarudi.
I say health will come.
Nasema afya inarudi.
I say health be restored.
Upendo uliobebwa na shetani, upendo uliobebwa na kuzimu, unakwenda kurudi, unakwenda kurudi.
A love that was taken by the Satan, the love that was taken to hell by hell, I said be restored. I said will be restored.
Yule mume atakupenda tena, yule mke atakupenda tena, yule mchumba atakupenda tena, yule dada atakupenda tena, yule kaka atakupenda tena, yule bosi atakupenda tena.
That husband will love you again. That wife will love you again. That person will love you again. That sister will love you again. That brother will love you again. That boss will love you again.
Yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anaweza kufufua na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
He that has raised Christ in the dead will rise and have their bodies that in their condition of death.
Anaweza kufufua figo zetu, anaweza kufufua mioyo yetu, anaweza kung'oa maradhi yote.
He can restore our kidneys. He can restore our hearts. He can uproot all the sicknesses.
Inawezekana.
It is possible.
Nasema inawezekana.
I say it is possible.
Nasema inawezekana.
It is possible.
Ikiwa Daudi alikuwa na imani, hakumwogopa simba, hakumwogopa dubu.
If David had faith, didn't fear the lion, didn't fear the bear, when he caught the lamb
Alipomkamata kondoo wake, akamkamata yule dubu, akamkamata yule simba na akamtoa kondoo mdomoni, akarudisha uchumi wake, akarudisha mifugo yake.
and caught that bear and caught the lion and removed that lamb, restored the economy, he restored his flock.
Wewe ni zaidi kwa jina la Yesu.
You are more in Jesus' name.
Nasema ni zaidi kwa jina la Yesu.
I say you are more in Jesus' name.
Chochote kilichokamatwa, chochote kilicholiwa na mapepo na mashetani, wameiba uchumi wetu, wameiba fedha yetu, wameiba mali yetu, tunakwenda kuwanyang'anya.
Whatsoever is held, whatsoever is eaten up by the demons, by the Satan, they have stolen our economy. They have stolen our wealth. They have stolen our wealth. We are going to remove from them.
Nasema tunakwenda kuwanyang'anya.
We are going to take from them.
Nasoma Samueli wa kwanza
We are reading in 1 Samuel, that chapter 17.
sura ile ya 17. Kuna vitu vimeshikiliwa na lazima viachiliwe.
There are some things that are held and they must be released.
Nasema lazima viachiliwe.
I said they must be released.
Shetani hawezi kushika vitu vyetu.
Satan cannot hold our things.
Ibilisi hawezi kushika vitu vyetu.
Satan cannot hold our things.
Mapepo hawezi kushika vitu vyetu.
Demons cannot hold our things.
Nasema lazima waviachie.
I say they must release. I say they must release.
Nasema lazima waviachie. Nasema lazima waviachie.
I say they must release.
Samueli wa kwanza sura ya 17.
1 Samuel chapter 17.
Nasema kuanzia mstari wa 32.
We are reading from verse 32.
Daudi akamwambia Sauli. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote.
David told Saul, he should not lose the heart anybody.
Mwambie mtu fulani usizimie moyo.
Don't lose hope.
Mwambie mwingine usizimie.
Tell someone, I won't lose hope.
Mwambie mwingine usizimie.
Tell someone, don't lose hope.
Tunakwenda kurejesha vitu vyetu, afya zetu, mali zetu, furaha zetu.
We are going to restore back our things, our health, our wealth, our joy.
Daudi akamfuata mfalme akamwambia, nipo hapa, usizimie, usikate tamaa.
David followed the king and tell the king, I'm here. Don't lose hope. Don't lose hope.
Kuna kitu kinakwenda kutokea.
There's something that will go to happen.
Huyu anayekutisha, huyu ambaye ni hofu ya taifa,
He that fear you, he that is the fear of the nation, will going to be settled down, and the happy of the nation will going to be restored.
anakwenda kunyamazishwa, alafu furaha ya taifa inakwenda kurejeshwa. Huyu ambaye anatutishia anaitwa corona, anakwenda kunyamazishwa, anakwenda kunyamazishwa, ili injili iendelee, ili kazi iendelee, ile mipaka ya kiibada, limitation of service, ile mipaka ya kiibada kwamba waende ibada hawa wasiende, ile mipaka ya salamu, hawa watasalimiana, hawa wasisalimiane, kupitia ile nguvu inakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu, inakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu.
He that is fearing us, called Corona, will going to be stopped, will be stopped. That the gospel should proceed, that the work should proceed. Those blocks of the service, yeah, the limitation of the service, the limitation of the service, that this should go, this should not. The limitation of the service, that this should greet each other, this not. Through that power, it shall be removed in Jesus' name. It shall be removed in Jesus' name.
Daudi akamwambia Sauli, usizimie moyo, wala mtu yeyote asizimie moyo kwa ajili ya huyu mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
David told Saul, don't lose hope. That neither of them, for this, I the servant, I go to fight with that Philistine.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Saul told David, you cannot go to the Philistines and fight with them, for you are just a young, and that is, and is the person of war till is young.
Mwambie mtu fulani, mimi ni kijana mwenye nguvu.
And that tell your neighbor that I'm the powerful person.
Mwambie mimi ni kijana mwenye nguvu.
I'm the young person, powerful young person, powerful young person.
Mimi ni kijana mwenye nguvu. Mimi ni kijana mwenye nguvu.
I'm a powerful young person.
Mimi ni kijana mwenye nguvu.
I'm a powerful young person.
Kwa hiyo mzee usiogope,
That elders don't fear.
wakina mama wasiogope, vijana wasiogope, kwa sababu wana mtu mwenye nguvu.
Women don't fear. Youth don't fear. For you have a powerful person.
Nasema wana mtu mwenye nguvu.
I said you have a powerful And that power, we are going to release it today.
Na hiyo nguvu tunaiachia siku ya leo.
I say going to release it today.
Nasema tunaiachia siku ya leo. Daudi akampa ushuhuda Sauli.
David gave a testimony Saul.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
David told Saul, thy servant were taking care of the flocks of his father.
na
And when he came, and when the lion came, or the bear, and caught the lamb of that flock, the verse 35 says, I went out
alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mstari wa 35, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na kumuua, nikampiga na kumuua.
and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him. And caught him and slew him.
Nilikuwa natarajia amina, nilikuwa natarajia amina, nilikuwa natarajia amina.
I expected a big amen. I expected amen. I expected amen.
Daudi anasema, Sauli, usivunjike moyo.
David says, Saul, don't lose hope.
Hii kuzimu ya duniani, hii kuzimu ya duniani imemshika mtu, inachukua uchumi.
This hell of earth, this hell of earth has held a person, takes an economy.
Kondoo za baba yangu ndio uchumi wa familia yangu, mbuzi wa baba yangu ndio uchumi wa familia yangu.
The flocks of my father are the economy of my family. The sheep of my father are the economy of my family.
Ninamfuata huyo simba, ninamnyang'anya kutoka kinywani mwake, na anamwachia mwanakondoo.
I'm going to follow that lion. I'm going to take that thing from the lion, from his mouth, and it's going to release the lamb.
Nataka niseme siku ya leo, kama Ibrahimu aliamini, kama Ibrahimu aliamini, kama Daudi aliamini, na iliwezekana kwao, sisi ni zaidi.
I want to say to this day that if Abraham believed, if Abraham believed, if David believed, and it was possible to them, we are more. I say we are more.
Nasema sisi ni zaidi.
I say we are more.
Nasema sisi ni zaidi. Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na pia na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Verse 36, thy servant killed the lion and the bear also. And this Philistine, who was not circumcised, will be one of them.
Sema amina.
Amen.
Nasema atakuwa kama mmoja wao.
I said be one of them.
Kama kuna mchawi yoyote,
If there is any sorcerer,
kama kuna mwanga yoyote anayekutisha leo, atafanana na Goliath, atafanana na Goliath, atafanana na Goliath.
if there is any witchcraft who is fearing you today, will be as Goliath, will resemble to Goliath, will resemble to Goliath, that he will flee from thy street.
Atakimbia mtaani kwako, atahama mtaani kwako, ataondoka mtaani kwako, kwa sababu ile nguvu ina uwezo kututoa kuzimu.
He will flee from thy street. He will flee from thy street. Because that power has ability to remove us from the dead.
Ile nguvu ina uwezo kututoa katika mauti.
That power has mighty to restore us from that dead.
Ile nguvu ina uwezo wa kufufua.
That power has power to rise again.
Ile nguvu ina uwezo wa kurejesha.
That power has ability to restore. You will be restored in Jesus' name.
Utarejeshwa kwa jina la Yesu. Nasema utarejeshwa kwa jina la Yesu.
I say be restored in Jesus' name.
Wangapi wanaamini asubuhi leo?
How many do believe this morning?
Nasema wangapi wanaamini asubuhi leo?
How many do believe this morning?
Kama unaamini simama.
If you believe, stand where you are.
Kama unaamini simama.
If you do believe, stand up.
Na umwambie Bwana naamini.
And tell the Lord that I believe.
Na umwambie Bwana naamini.
Tell the Lord that I believe.
Nachukua muujiza wangu.
I take this miracle.
Nachukua uponyaji wangu.
I take my healing.
Nachukua baraka zangu.
I take my blessing.
Nachukua fedha yangu.
I take my money.
Nachukua mali yangu.
I take my wealth.
Nachukua mali yangu.
I take my wealth.
Mwambie Bwana siku ya leo.
Tell the Lord this morning.
Mwambie Jehova siku ya leo.
Tell the Lord this morning that I believe.
Ninaamini.
I believe.
Ninaamini.
I believe.
Ninaamini.
I believe.
Ninaamini. E Bwana Jehova, unanifufua.
Oh Lord Jehovah, you are raising me up. You are restoring me back.
Unanirejesha.
You are restoring me back.
Unanirejesha. Ibrahimu aliamini ya kwamba Isaka angeweza kurudi.
Abraham believed that Isaac could be restored.
Angeweza kurudi.
Could be restored.
Angeweza kurudi.
Could come back again.
Hata kama alikufa.
Even though he was dead at the time of rising and praying.
Wakati wa kusimama na kuomba. Huu ni wakati wa kusimama na kuomba.
For this is the time of rising and praying.
Nataka mwambie Bwana siku ya leo ya kwamba Jehova, ninajua unaufufua, unaufufua mwili wangu ulio katika hali ya kufa, ulio katika vitu vyako vyote
I want to tell the Lord this morning that Jehovah, I know you are rising. You are rising. My body that is in the condition of dying. All my things, all your things that are held, all your things that are held by the sorcerer, by the sorcerers, the people that are held, thy things are going to release them.
vilivyoshikiliwa, vilivyoshikiliwa na wachawi na watu wabaya, watu walioshikilia vitu vyako wanakwenda kuviachilia. Nasema wanakwenda kuviachilia.
I say they are going to release them.
Nasema wanakwenda kuviachilia.
I say they are going to release them.
Wanakwenda kuviachilia.
They are going to release them.
Wenye dhambi wanaachiliwa.
Those wicked are released.
Wenye dhambi wanaachiliwa.
The sinners are released.
Wenye dhambi wanaokolewa.
The sinners are saved.
Nataka umaanishe kwenye maombi.
I want you to meet to the Lord.
Nataka umaanishe kwenye maombi.
Meaning to the Lord. Meaning to the Lord.
Unawezaje kusikia ujumbe wa namna hiyo?
How can you listen? How can you hear this message like this?
Ujumbe wa namna hiyo. Halafu ukakaa pale umeduaa.
And you just stay weakly
Wakati mwili wako ni dhaifu, kifua chako ni kizito, mwili wako unauma.
while your body is weak. Thy chest is heavy. Thy body is weak.
Huu ni wakati wa kumwambia Bwana, sijafa bado, lakini sasa nifufue.
This is the time to tell the Lord that I'm not dead. But restore me back again.
Fufua tumbo langu, fufua tumbo langu, fufua tumbo langu, fufua Mifupa yangu, fufua damu yangu, fufua ubongo wangu.
Revive me. Revive my stomach. Revive my stomach. Revive my stomach. Revive my bones. Revive my blood. Revive my brain.
Ee Bwana fanya sasa.
Oh Lord, do now.
Ee Bwana fanya sasa.
Oh Lord, do now.
Ee Bwana fanya sasa.
Oh Lord, do now.
Najua anafanya.
I know the Lord is doing.
Najua anafanya.
I know the Lord is doing.
Najua anafanya.
I know He's doing.
Najua anafanya.
I know He's doing.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name, we pray. Amen.
Najua unaamini.
I know you believe.
Najua unaamini.
I know you believe.
Ibrahimu aliamini.
Abraham believed.
Mimi naamini.
I also believe.
Mimi naamini.
I believe.
Kama kuna vitu vyangu, kuna baraka yangu, shetani ameishikilia.
If they are my things, my blessings, the Satan has held this time, he has released.
Muda huu anaiachilia. Anaiachilia.
He is releasing.
Nasema anaiachilia.
I say he is releasing.
Kama kuna baraka zako zimeshikiliwa kwenye ukoo, kwenye familia, zinaachiliwa.
If there is your blessing that are held to the clan, in thy family, are released.
Zinaachiliwa.
Are released.
Laana yote ya kitaifa, laana yote ya bara zima,
Any curse, national curse, any curse of the whole entire continent, of the entire continent, won't get you.
bara zima haitakupata wewe, haitakupata wewe, wala haitakugusa, haitakugusa, maana baraka yako inakuja juu yako.
Won't get you. Neither will touch you. Will neither touch you. Because thy blessing will come upon you.
Nasema inakuja juu yako, inakuja juu yako.
I say it's coming upon you. It is coming upon you.
Mungu asante kwa ajili ya baraka zote.
God, thank you for the blessings.
Weka mikono yako juu.
Put thy hands up. Raise up your hands.
Bwana anabariki. Bwana anabariki.
God is blessing.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, whatsoever that has been held by the sorcerers, by the bad people, by the bad people and trouble, in Jesus' name, we are restoring.
Chochote kile kilichoshikiliwa na wachawi, na watu wabaya, na nuksi, na balaa, kwa jina la Yesu tunakirejesha, tunakirejesha, tunakirejesha.
We are restoring. We are restoring health to be restored.
Afya ikarejea, uzima ukarejea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Life to be restored. In Jesus' name. In Jesus' name.
Maroho ya kuzimu, maroho ya giza, kila kazi za shetani zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa.
All the demonic power, all the hell power, any kind of work of Satan should release you at this moment. To release you at this moment. To release you at this moment.
Haya, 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 zikuachie, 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 zikuachie sasa kwa jina la Yesu.
Now, immediately, immediately, should release you. In Jesus' name. I say in Jesus' name, all the darkness power, immediately release you.
Nasema kwa jina la Yesu, roho za giza, haya, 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 zikuachie sasa, zikuachie sasa.
Should release you.
Kama unasikia maumivu kwenye tumbo, shika pale.
If you are feeling stomach ache, touch where you feel those pain.
Kama unasikia maumivu kwenye kifua, shika pale.
If you are feeling pain at the chest, touch where you feel pain.
Kama unasikia maumivu kwenye kichwa, shika pale.
If you have headache, touch where you feel.
Kama unasikia maumivu mwili mzima, kwa jina la Yesu nguvu inatembea.
If you are feeling pain at everybody, the power of the Lord is working in our midst.
Kwa jina la Yesu nguvu inatembea.
The power of the Lord is working.
Kwa jina la Yesu nguvu inatembea.
In Jesus' name, the power of the Lord.
Naamrisha sasa, naamrisha sasa maumivu ya kichwa chako kwa jina la Yesu yakutoke, yakutoke.
I command now. I command now. All the headache, in Jesus' name, should release you. Come out of you.
Maumivu ya kifua yakuachie kwa jina la Yesu.
All the chest pain should release in Jesus' name.
Maumivu ya tumbo yakuachie kwa jina la Yesu.
All the stomach pain should release you in Jesus' name.
Maumivu ya miguu yakuachie.
All the leg pain should release you.
Aina zote za uchawi ambazo umelishwa, ambazo umelishwa na ziamrisha, zikutoke kwa jina la Yesu, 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 zikutoke kwa jina la Yesu.
They have no position, any weakness that you have been fed, that you have been fed, I command to release you, to come out from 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 you.
Haya, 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 naamrisha sasa maroho ya giza, maroho ya mapepo yaliyokushikilia lazima yakuachie, lazima yakuachie.
Immediately, I command now, I command now, darkness power that have released, that have held you, must release, must release you.
Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa.
You are released now. You are set free now. You are set free now. You are set free now.
Kama mambo yako hayaendi vizuri, hauna kazi, weka mikono yako kichwani kwa jina la Yesu Kristo.
If the things are not working well, you have no job, put thy hand on your head. In Jesus' mighty name, I give you job in Jesus' name.
Ninakupa kazi kwa jina la Yesu. Ninakupa kazi kwa jina la Yesu.
I provide you a job in Jesus' name.
Ninakupa kazi kwa jina la Yesu.
I provide you a job in Jesus' name.
Ninakupa kazi kwa jina la Yesu.
I provide you a job in Jesus' name.
Ninakupa kazi kwa jina la Yesu.
I provide you a job in Jesus' name.
Ninakupa kazi kwa jina la Yesu.
I give you a job in Jesus' name.
Kama fedha zimepotea, nazirejesha, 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 nazirejesha.
If the wealth are lost, I restore them back. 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 I restore them back.
Hautakuwa maskini, hautakuwa maskini tena, hautakuwa maskini tena.
You won't be poor. You won't be poor anymore. You won't be poor anymore.
Uponyaji wa ndoa yako sasa, ndoa yako inaponywa, kazi za mikono yako zinaponywa, kanisa linakwenda kukua, uamsho unakwenda kutokea, mambo makubwa yanakwenda kutokea.
The healing of thy marriage now. Thy marriage is healed. The work of thy hands are healed. The church is going to grow. The revival is going to happen. The great things are going to happen.
Bwana anasema asante kwa sababu umenijibu kwa jina la Yesu.
Lord, I say thank you because you have answered me. In Jesus' name.
Pigia Bwana makofi kwa jina la Yesu.
Clap for the Lord in Jesus' name.
Mwambie Bwana asante, mwambie Jehova asante.
Tell the Lord thank you. Tell the Lord thank you.
Nguvu ya Bwana iko juu yako.
The power of the Lord is upon you.
Nguvu ya Bwana iko juu yako.
The power of the Lord is upon you.
Naamini.
And I believe.
Naamini.
I believe.
Wangapi wanaamini?
How many do believe?
Nauliza wangapi wanaamini?
I say, how many do believe?
Imekuwa.
It has happened.
Nasema imekuwa.
I say it is done.
Nasema imekuwa.
It is done.
Nasema imekuwa.
It is done.
Huo ni mwanzo.
That's the beginning.
Tunasubiri na mambo makubwa yanakwenda kutokea.
We are waiting. And great things are going to happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.